Lala salama, Kamanda Richard Abwao, shujaa wa watu wote, ulitumikia taifa kwa uaminifu, moyo safi na upendo wa dhati. Mheshimiwa Chacha analia, Dr. Mboya anaomboleza. Tabora imejeruhiwa moyo, imefunikwa na simanzi nzito. Jeshi la polisi la kusindikiza kwa heshima na majonzi makuu. Kamanda Abwao, kwa nini umetangulia mapema? Oh, Kamanda Abwao.
Tunawapeni pole sana kama serikali ya mkoa, lakini wananchi wa mkoa huu wa Tabora wanapeni pole sana. Tuko pamoja na ninyi katika kipindi chote hichi kigumu. Abwao, nyinyi ni mtoto wenu, lakini sisi ni mtumishi, alikuwa mwenzetu, tena kamanda wetu hodari wa jeshi letu la polisi. Tumefanya naye kazi vizuri sana, mchapakazi hodari ambaye hachoki, lakini mnyenyekevu, mpole, mstaarabu. Narudia kusema tunawapeni pole sana ndugu na jamaa, familia, mama nimekuona hapa, baba, mke, mtoto wake Irene. Tuko pamoja na ninyi katika kipindi chote hichi ambacho mpo katika wakati mgumu, na sisi pia tupo katika majonzi makubwa. Nafasi kama ya Abwao sio tu ya kwenda mafunzo ya polisi siku moja ukaipata. Ni wazi kwamba serikali iliwekeza katika ndugu yetu Abwao, lakini mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe. Hatuna cha kuweka wala cha kuondoa. Niwaombeni tuendelee kuomboleza kwa utulivu, kwa busara za hali ya juu. Tumsindikize kiongozi wetu, lakini tumpe heshima anayoistahili mpaka tutakapompumzisha kule kijijini kwake Shirati Rorya kwa Mara. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape ee Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana jamani, nawashukuruni sana. Lakini ndugu na jamaa tunawapeni pole sana na karibuni Tabora. Tuko pamoja na ninyi na tutakuwa na ninyi mpaka mwisho wa safari ya ndugu yetu Richard.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.